Kusajili wanachama wapya huku wakihimiza wazazi kuwa karibu na wana wao ili wasijiingize katika kundi hilo haramu.
Serikali kuu ya Kenya imekuwa ikipigana na wanamgambo wa Al-Shabaab kwa muda sasa, kwani kundi hili limekuwa likisababisha mashambulizi kwa pande za kaskazini mwa Kenya na mpaka wa Kenya Somali. Viongozi wa kaunti ya Mandera sasa wanaweka mikakati ya usalama katika eneo hili, kwani hivi majuzi mwezi huu mashambulio katika eneo ya Komato yamesababisha vifo vya watu watatu na maafisa wa polisi wawili, huku kundi hili likishukiwa kuwa ndilo lililokuwa na mashambulizi haya. Akizungumza kwenye jukwaa la umma, kamishna wa Kaskazini Nicodemus Ndalama alisema kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamevuka maeneo mapya kaunti ya Mandera mapema mwaka huu na kwamba wana mpango wa kuingiza wanachama wapya kwa kundi hilo.
Ngare na Degodia walikuwa wakitumiwa wakipigana, hiyo yote iwekwe kwa Al-Shabaab, na niko na uhakika tutamaliza Al-Shabaab vile wazungu wanasema once and for all. Tutasahau hiyo maneno na tutaona maendeleo. Tumeambiwa na nataka kuwaongezea, si lazima punduki ama bunduki, si lazima silaha kubwa kubwa. Mimi najua Rajaa mwenyewe akikataa akisema hii watu hawezi pitia hapa, hawatapitia, kwa sababu kitu moja mtatupatia ujumbe. Kitu kingine iko mtu alisema hata mnaweza piga kelele mkiona ambao watu si wa huku kwenu.
Wakiongozwa na Gavana Ali Roba na viongozi wa kijiji, wameonya kuwa wanamgambo ni maadui wa kila mtu, huku wakisema serikali haitaruhusu waeneze migawanyiko kwa eneo hilo. Baadhi ya hayo, waliongeza kuwa mashambulio ya hivi juzi yalikuwa ya wanamgambo wa Al-Shabaab wala sio ya wanajamii.
Tunalipia mishahara miaka 9 sasa hivi. KPR 313 mishahara miaka 9. Tumekomboa gari 12 9 years na kufanya zoning ya hiyo town, na askari tumepata, vifaa tumepata, ushirikiano baina ya raia na security imekuwa mzuri na hiyo town imebadilika. Lakini sasa tuko na shida, wale watu wametoka kutoka hiyo mali wamekuja sehemu hizi zingine. Mimi nataka kuuliza raia ya serikali, wacha sisi viongozi na serikali tuweze kusukuma, lakini yenu ya kuwajibika nyinyi pia mfanye.
Wakazi wa eneo hilo wanadai bila ushirikiano na polisi basi itakuwa vigumu kupambana na kundi gaidi la Al-Shabaab, kwani wakati mwingi wakazi wa eneo hilo wanawaficha wanamgambo hao.
Tumesema serikali muangalie Mandera County na macho mzuri, hasa Mandera West. Hapa ndio mahali ilikuwa na security. Saa hii security yetu hata sijui vile tutalala. Hata saa hii tunagoba hapa. Kwa hivyo watu wasiseme huko na huko, kila mtu anajua. Semeni kweli na useme kweli ya mambo.
Viongozi sasa wamehimiza.